Kazi kwako. So kazi imebaki kuwa kwa hawa majamaa, na naomba nimruhusu kijana wa Kichaga na wa Kitanga au Ngurume atuonyeshe sasa vile ambavyo anaweza kuzungumza na mtoto mzuri.
Kwako.
Hatimaye Rachel aseme bwana, kama mimi sio kesi naondoka na wewe. Bro, tisha, una dakika moja. Rachel mwangalie.
Rachel anaona aibu.
Mimi sio muongo, sina maneno mengi, ila nataka nikupe ujumbe ambao brother alishausema. Haya mapenzi sio siri, nakwambia wewe unielewe. Nilipopita wengi washanizimia, nimebaki na wewe. Atabaki rafiki tu, she's just a friend. Mapenzi nao siwezi.
Hey!
Haya, raha zako zote nitakupatia, damu nje nitakuchunzia. Wendo my boy, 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 girl, ni wewe.
Msogeze mic.
Bwana ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye.
Brother.
Yeah.
Oh! Oh! Okay. Kwanza kabla hatujasikia kauli ya Rachel, nataka nimsikie PhD baada ya kijana kutumia mistari yako kuzungumza na mtoto mzuri.
Yep.
Reaction yako ikoje?
Ni faraja sana, na maneno aliyotumia ni maneno ambayo alikaa chini na mtu akaandika, kwa sababu alikuwa ana upeo wa uandishi wa kuona mbali kwenye swala la mahaba na mahusiano.
Wewe.
So ni maneno mazuri na nitasikitika sana kama endapo hayatofanya kazi kwa bibie, lakini nimefarijika mno kwa sababu ni maneno mazuri.
For sure.
Ah, brother.
Ai.
Okay, so Rachel, naomba tu ufahamu kabisa kwamba ukisema no, haujamkataa tu bro hapo, bali utakuwa umekataa hata kazi ambayo yule kijana ni Papito Fernando, majina yote haya. Sawa?
Kardashian.
Yaani na hiyo kama utakuwa unamwambia bwana, wote ni watoto dogo. Kwa hiyo kazi inabaki kuwa patie mic.
Kwako. Rachel kama Rachel.
Recho, nakuaminia Recho, nakuaminia, usiniangushe.
Kungu hiyo sasa. Manake sasa hapo ukisema no umemkataa na kungwi.
Gabi, atakuwa amenikataa na mimi nilienda kumtafuta Mr.
Recho, nakuaminia Recho,
Right.
Utakuwa umemkataa na neema. Mimi nipo hapa kati nimekaa hapo.
nataka kuwa na wewe milele, nataka niwe na watoto wengi.
Jamani, jamani.
Kazi ni
Kwake.
Kwanza nashukuru kwa kunipenda lakini mimi nimekataa
Kwa tumekataliwa.
Oh.
kwa sababu kuna damu anayo na mimi nilishaapa ndani ya nafsi yangu sita date na mtu mwenye hiyo damu, damu ya Kichaga. Cha kwanza, kwa sababu my first boy alikuwa Mchaga, my second boy alikuwa Mchaga, alafu mimi pia ni wa huko huko kaskazini. Walinifanyia vitu vya ajabu ambavyo
Huwezi sahau.
Pole
siwezi kusahau na siwezi pia nikarudia kuingia kwenye damu ya Kichaga. Yaani hicho kitu hadi my mama alishaniambia usirudie kuingia kwenye damu ya Kichaga tena. Hivyo.
Sauti. Gotta be. You feel me?
Sauti.
Unanielewa?
Sauti.
Somo limefika.
Somo limefika.
Somo limefika.
Somo limefika.
Mchaga moja kwa moja huyo.
Limepenya.
Naomba nimuulize, alikufanyia au na mimi nitafanya?
Alinifanyia, lakini
Gabi, kabla sijampandisha Mr.
Yep.
Right wa pili. Wa kwanza umemwona baby boy. Huyu wa pili anayekuja.
Baby girl.
Unawatafuta visa. Wa pili anayekuja mimi sitaki kumzungumzia mpaka atakapopanda mwenyewe, lakini kabla hajapanda tuone IQ ya hawa warembo wako.
Okay. Okay.
Tujue unao umewatolea wapi.
Mambo ya quiz, mambo ya quiz.
Yes. Tunafanya kitu kinachoitwa Mr.
Sawa.
Right Quiz.
Naomba twende kwa Vanessa.
Kwa Vanessa.
Yes. Washa mic Vanessa.
Haya.
Leo niko na wewe Vanessa mpaka uondoke hapa leo.
Tuna maswali 1 mpaka 9. Kati ya haya chagua swali lolote niweze kukuuliza.
Namba 5.
Namba 5.
Wewe sasa. Namba 5.
Haya. Swali la 5 linasema ukitaka kuachana na mtu unamwambiaje?
Inategemea sasa na sababu alonifanya mpaka nitaweza kumwambia kwamba tuachane. Sikupeti. Hivyo
Kwa hiyo kama umemfumania utamwambiaje?
nimemfumania, lazima nitamwacha.
Utamwambiaje unapomwacha?
Nitaambia tuachane, sitoweza kuwa naye. Sasa nishamfumania tena niwe naye.
Kama umemchoka, umepata bebi mpya,
Ataona tu kabisa kama nimemchoka, tutaachana. Nitaambia tuachane.
ataona. Okay. Kama yeye hakutaki, amekuchoka wewe, unataka umuwai, yeye anataka kujihami, unaona, hapa sina changu. Au
Kama yeye amenichoka,
utasubiri akupigie yeye chini.
mimi nitamwahi.
Utamuwai. Ehe, utamwambiaje hapa?
Nitaambia naona hapa mpaka tulipofikia, ningependa tu tuachane.
Kwani Vanessa ushai kuachana na mtu? Tayari.
Yes.
Ulimwambiaje yule wa mwisho uliachana naye?
Au uliacha wewe?
Mimi ndo nimeacha.
Wewe ndio umeacha. Ulimwambiaje?
Nilimfumania.
Alikufumania?
We.
Alikufumania wewe?
Alikufumania wewe?
Mimi ndo nilimfumania.
Ah.
Ah. Ehe.
Yaani nilitaka kushtuka.
Wewe ukamwambiaje?
Tuliongeongea kwanza wakati nimemfumania hapo, mimi nikaondoka zangu nyumbani. Maana nilimkuta kwake. Kwa hiyo nikamtumia tu message, nikamwambia kila mtu afanye mambo yake, yani tuachane.
Bora tuachiane. Yes.
Naona mpaka tumempeleka mbali kwanza, yani mpaka ameanza kuwa a bit emotional.
Yeah, pole, pole.
Anatetemeka hivi.
Pole.
Pole Vanessa.
Sikia. Wakati Vanessa bado anaugulia maumivu ya bora tuachane, na ndio maana yupo kwenye stage ya Mr. Right. Naamini huyu ambaye anakuja hivi sasa anaondoka na Vanessa, niamini mimi.
Leo nampambania Vanessa leo. Vanessa, uko tayari kuondoka?
Yes, niko tayari.
Leo uko tayari kuondoka?
Ndio, niko tayari.
Haya jamani, Vanessa kashasema na yeye mwenyewe yuko tayari kuondoka.
Tulete Mr. Right number 2.
Mimi naomba tumkaribishe Mr. Right namba 2 kwa vigelegele.
Yes.
Na Mr.
Ongeza vigelegele. Hey, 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 hey. Hey.
Gabi, mbona umeenda he he he?
Hey.
Mbona he?
So ameshaingia. Basi piga vigelegele.
Sasa inabidi
Okay. Bro, vipi mbona unacheka tu ufanye chochote? Upige makofi, unacheka tu.
Nafurahi, bro.
Eh? Kipi kikufurahishacho?
Life is good.
life is good.
Life is good.
Life is good. Na enjoy, yeah.
Okay?
Yes.
So okay, hello. Mr. Right number 2 yuko ndani ya mjengo kwenye bonge moja la stage ya Hello Mr. Right. Pembeni yake kulia kwake kuna warembo 9, kushoto kwake kuna warembo 9. Mmoja kati yao naamini amepenya mtimani. Hajawaona vizuri. Njoo hapa. Njoo hapa bro. Njoo hapa bro. Yes. Nyuma geuka hapo tish namna hiyo. Neema mpishe. Mpishe Mr. Right.
Nampisha.
Yes. Mr. Right anacheki kwa hasira. Yes baby, I see you right there. Oh my God.
We.
Oh yeah. Yes. Nacheki kushoto. Nacheki kulia. Vanessa umemwona? Yes. Tulia namna hiyo. Aha. Safi kabisa. Ah, sasa bro, unavaa miwani kwa sababu umekwisha muona, si ndio? Eh?
Anaona aibu.
Ah, au ni aibu?
Aibu.
Au ni aibu?
Wanaume unajua wana tabia mbele za wanawake sana, wanaona wana aibu.
Eh?
Mwanamume hakuangalii machoni mwanamke.
Anaangalia
Anainama inama hivi kidogo, aweke ulimi wake pembeni, swags nyingi.
alamba lips nini?
Kabisa.
Lakini inaruhusiwa, sio mbaya.
Inaruhusiwa.
Yeah.
Sio mbaya.
Si ndio moja ya vioja.
Sio mbaya. Sawa bro. Majina yote umeona na umeshamuona yule ambaye amepenya mtimani, si ndio? Si ndio? Enda pale kwa PhD. Yes.
Yo bro.
Kwa Papito.
We.
Minya hapa mwanangu.
Armando.
Minya hapa.
Yes. Safi.
Bwana vipi, aendelee?
Endelea, endelea.
Aendelee, aendelee.
Endelea. Mwambie.
Garabi, huyu pia ni baby boy, lakini wakiswaga kitofauti.
Baby boy. Yes, baby boy.
Baby boy anataka kuwa mkubwa.
Baby boy.
Baby boy anajielezea. Jamani, watu wasisikie, nongonezeni, wekeni na mikono.
Sasa tatizo baby boy anaomba kabisa na jinsi gani aishi hapa ndani, anachukua maujanja, anaomba na maujanja. Anaambia bro unatoboaje hapa?
Anataka advice.
Hatari.
Hajaishia kutaja jina tu.
Hatari.
Kashataja jina tayari.
Yeah. Jina akashataja alafu anaambia bro natoboaje hapa?
Baby boy kavaa kizibao hicho we.
Baby boy.
Zamani wauza kahawa ndio walikuwa wanavaa vidude hivi.
Safi. Okay? Kumbe anasemaje tena?
Vizibao vya wauza kahawa zamani.
Nini?
Vizibao hivi.
Vizibao. Vya kahawa.
Bwana huku fresh.
Uko fresh.
Uko fresh.
Bakari Katawala.
Tayari.
Sawa.
Unyama ni mwingi, yes.
Haya.
Fresh. Bro, kila la heri. Wakati nakutakia kila la heri, utaanza kuiona heri yako ama shari yako hapa kupitia reactions za warembo baada ya wewe kuwaona na wao wamekuona. Si ndio eh?
Malipo ni hapa hapa duniani.
Ngapi hiyo?
Kabisa.
Hii hapa, hii hapa.
Haya.
Vestina yuko serious na kutania?
Yuko serious.
Yuko serious?
Wewe unayemtetea leo Vanessa ndo ambaye hayuko
Watu
Aha.
serious.
wafupi kwa
Unajua uko umeniziba, nilikuwa sijaona huko.
Njoo hapa.
Okay.
Garabi, sogea PhD amuone.
Njoo hapa.
Umemwona?
Amuone Vestina.
Aha.
Umemwona?
Alafu mwake.
Mwake mwake.
Vestina.
Mwake.
Vestina ana vidaganyama vyake. Vestina, hebu niambie sasa hivi huyu hapa mchumba sasa hivi huyu vipi? Maanake kila akiingia hapa unawapenta alafu unawabwaga. Wa kwanza alimwimbia ujue.
Mimi napenda mwanaume mwenye aibu, yani anaonekana na aibu, kwa sababu mwanaume mwenye aibu sio rahisi kutongoza tongoza watu. Kwa hiyo mimi nimempenda jinsi alivyo, ana aibu.
We jamani.
Nini mnaongea mnabishana na mimi? Mimi ndo nimempenda.
Umeona eh?
Sawa.
Betilda. Betilda hujaongea muda mrefu sana. Yes, na kama show mbili hivi hujaongea, umekaa kimya tu na wewe ni kisiki cha mpingo tena cheusi kimetulia pale ndindi kimekaa pale. Yes, Betilda wewe
Hapana kabisa.
Hujampenda.
Hapana, ni mfupi sana yani, hapana.
Tena na sura imekataa.
Angekuwa mrefu
mfupi sana.
Hey.
Mfupi sana.
Hey.
Ila si ndio wafupi wana
ndo warefu.
Wana mambo yao makubwa.
Wana mambo marefu.
kungu na sana?
Watu wafupi wana mambo yao marefu.
So kweli.
Hey, sina la kukwambia.
Wewe mambo marefu hutaki ambayo watu yaone. Haya mambo marefu hutaki wewe.
Mimi nawajua.
Unawajua?
Najua mtu mfupi upoje, mtu mrefu upoje. Kwa hiyo yani hapana.
Sio wote. Sio wote.
Ha.
Wewe kwa hiyo Betilda, yaani wewe unawajua wote wafupi na wote.
Ha.
Betilda umepima kwa mkono, umeyapima maji kwa
Yeah, nyie hata vidole vyake
Eh?
mkono wewe.
hapana.
Betilda, subiri, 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 subiri tuelewe. Ukimuona tu unajua kwamba huyu mrefu huyu mfupi.
Ndio.
Ha.
Sio hiyo, amaanishi hivyo.
Sana, sana.
Vipi kwani mimi nimesemaje?
Yeye anawajua wote wafupi na warefu,
Si ndio akimuona anajua.
Kwa maana ya tabia zao na mienendo yao, si ndio?
tabia zao na mienendo yao.
Oh.
Betilda, umeshakuwa na mahusiano na mtu mrefu na mfupi wote, si ndio?
Ndio nishawahi.
Wafupi wana sifa zipi?
Wabishi sana.
Hilo ni kweli. Number 1, hilo ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli.
Ni naam.
Sifa nyingine watu wafupi,
Vingine private najua mwenyewe.
vingine private, ila inasemekana watu wafupi ni mafundi.
Sijui ufundi unategemea na mtu.
Mafundi wa nini?
Eh?
Bora ucheke.
Fafanua pointi yako kwanza bwana.
Eh?
Mafundi wa nini?
Yeye ameshanielewa, anasema ufundi unategemea na mtu. Mimi nashindwa kufafanua.
Mafundi wa kushona hao Wanashona vizuri.
Wanashona?
Yaani nguo hata ikichafukaje wanashona.
Okay, nipe sifa za mtu mrefu ambao wewe ndio unawapenda.
Mwanaume mrefu anavutia kwa upande wangu. Hivyo tu anavutia.
Ona tabasamu hilo,
Kama
Yeah.
Gabi.
kamuona vile.
Alafu Betilda una mwanya we?
Ai.
Una mwanya eh?
Aga.
Okay, sikia.
Ndio eh?
Malipo ni hapa hapa duniani, jamaa kashapata kile ambacho amekipata ikiwa ni awamu ya kwanza.
Ndio.
Mwenendo wake hatuwezi kujua kwenye stage ya Mr. Right kwa sababu bado kuna segment kama mbili kama sio tatu zinamgoja. Profile yake ya kwanza ni moja ya segment ambayo itakwenda kutoa maamuzi kwa safari yake kwenye stage ya Hello.
Mr. Right.
Twende kwenye profile yake ya kwanza.
Bwana, kwa jina naitwa Faisal Jamil na miaka 23.
Faisal Jamil. Miaka 23.
Yeah.
Okay. Wewe mtu wa Zanzibar wewe?
Hapana, mimi nimechanganyika Mchaga na Tanga, yani najua kuhifadhi hela na najua mapenzi.
Okay. Faisal wewe. Faisal anashughulika na nini?
Bwana, mimi ni mfanyabiashara, nachukua bidhaa za perfume Zanzibar na drop Dar es Salaam na supply.
Okay.
Yeah.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Naishi Kinondoni.
Mtoto wa Kinondoni wewe?
Yeah.
Okay. Una mtoto labda?
Yeah, na mtoto mmoja wa kike.
Ah, mtoto mmoja wa kike ana umri gani?
Ana miaka 2.
Ana miaka 2. Anajua kuhifadhi pesa na
Penzi.
Mapenzi.
anajua shughuli ya mapenzi.
Ana perfect combo anasema.
Ana perfect combo.
Asante sana.
Warembo mnataka nini tena? Mnataka nini tena?
Hapo sasa, hapo sasa.
Mahaba.
Haya, tuone hii hapa.
3, 2. Hey.
Nilitegemea hilo kwa Vestina, wala sitaki kujua kwa nini, lakini Lulu, hujisikia Mchaga wewe na Mtanga? Anajua kuhifadhi pesa na mapenzi.
Nimemwona lakini sijampenda kwa sababu ni mfupi, alafu sio mweusi. Napenda wanaume weusi sana.
We.
Hey.
Sawa.
Anayependa na kwa hiyo lakini umri wewe kwako haijakusumbua.
Lulu anapenda weusi.
Umri wake uko sawa. Ni hiyo rangi yake na ufupi.
Na ufupi.
Na ufupi.
Vitu viwili tu hivyo.
Da.
Esther?
Sitaki sharobalo. I need a gentleman. Kwa muonekano wake bado anaonekana ni yule kijana ambaye yupo katika age ya masharobaro.
Aha.
Na ukizingatia ni
Okay.
Si bado mdogo?
age mate na mimi, sitaki mwanaume ambaye, nahitaji mwanaume ambaye amenizidi umri, ambaye
Okay.
Okay.
anaweza akani control, akani treat mimi kiacha na mpenzi, akanifanya niwe kama, yani akanifundisha, akanielekeza.
Yaani wewe ndo uwe mtoto.
Okay.
Wewe ndo uelekezwe.
Nadhani nimemwelewa anachomaanisha. Yeah.
Kwa nini unahisi jamaa bado ni sharobaro?
Kwa muonekano wake tu ukimwangalia
Mbona yuko vizuri tu, amevaa vizuri, kukunja shati, kukunja ile t-shirt.
kuanzia kwenye nywele, gentleman hawezi kuwa hivyo.
Nywele.
Yaani Esther, umeona
Oh.
A real gentleman anaweza kusema
zile nywele zilivyochomwa, vile vizibao ndio vilokutisha eh? Lakini anaweza kuwa pia hapo hapo pia anaweza kuwa sio hivyo unavyomfikiria. Wewe unaweza ukimpata wewe ukambadilisha yule.
Yes, what if wewe ukampata ukambadilisha?
Unaweza kumbadilisha.
Yes, unaambia a gentleman should be this. Gentleman anatakiwa kama PhD, gonga beauty nini? Wewe unaweza kumbadilisha
hata kwenye age yake pia imekuwa ni tatizo.
ambao hauwezi
Labda hiyo age
Oh, okay.
kubadilisha.
Siwezi, bado ipo katika ile age bado ya utoto, afu ukizingatia pia mazingira anapokaa Kinondoni.
ya utoto.
Esther una miaka mingapi?
Hey.
Esther una
Hey.
Anasema ni age mate wake.
miaka mingapi? Same age.
Yes.
Yeah, 23.
23, 23.
Na wewe una 23.
Yeah.
Yeah, 23.
Okay.
Anachoongea ni kweli. Na umri mdogo, lakini naweza nikakuta nimepitia mambo mengi sana.
Kwa sababu ni baba ujue.
Yeah, cha kwanza mimi ni baba. Alafu cha pili, unaweza ukampata huyo mwenye umri ambao unamtaka wewe, lakini akafanya mambo tofauti na unayotaka. Na cha tatu, wewe ndo unaweza ukamfanya mwanaume unayemtaka wewe aweje, ukammake
Yeah.
Sawa sawa.
wewe.
Sawa.
Yeah. My nigga. Yes.
I like that.
You like that?
Yep.
Akili nyingi.
This guy is genius, man.
Yeah.
Yuko vizuri.
Akili nyingi.
Yeah, akili mingi. I like the way alivyoipangua ile na kiukweli imenyoka.
With confidence.
Loud and clear.
Loud and clear.
Okay.
Asante.
Lakini pamoja na confidence alionayo, Huyu baba wa mtoto mmoja ambaye anajua kutafuta pesa na anajua mapenzi. Kitu gani kimemkuta yupo single? Hii ni profile yake ya pili. Of course na karata yake ya mwisho kwenye stage ya Hello. Karibu bro.
Mimi mahusiano yangu hayana muda mrefu sana, it's almost like mwezi mmoja hivi.
Okay.
Na chanzo cha mimi kuachana na mtu wangu ni kwa sababu alikuwa anapenda kulewa sana. Nilikuwa simkatazi kulewa, lewa, lakini unapoenda kufanya hicho kitu unipe taarifa kusudi likikupata tatizo nijue naanzia wapi.
Alafu namjua yule. Ndio yule.
Stop it. Kwa hiyo ndio.
Garabi, unataka kuuza siri za familia.
Oh my gosh.
Ehe.
Hatari.
Yeah, kwa hiyo sasa ilifikia time wanasema uvumilivu una mwisho. Mimi ni binadamu, nimeumbwa
Yeah.
Kweli kweli.
kuchoka. Nilichoka, nilimpa nafasi nyingi lakini nikachoka. Basi nikasema haki lillahi, huenda haikuwa riziki yangu, labda Allah kanipangia kitu kingine mbele, basi nika move on.
Kwa hiyo shida ni ulevi.
Ulevi mwingi sana.
Ulevi usiokuwa na taarifa.
Yeah.
Ulevi.
Na mwanamke mzuri sio mlevi bwana.
Kunywa, kunywa, kunywa vizuri, aga, toa
Toa
Mwanamke mzuri
taarifa.
taarifa tujue uko wapi.
halewi.
Lakini huyu ni mlevi ambaye alikuwa haagi.
Atoe taarifa.
Amepitiliza.
Ha? Kumbe ulevi una taarifa siku hizi.
Yakikukuta yanayokukuta tunaanzia wapi kukutafuta wala kukusaidia?
Unasema
Sasa bro, hey.
bwana, niko hapa nagonga vitu. Simple, tunajua huko sehemu fulani unagonga vitu.
Du.
Mwanamke mzuri sio mlevi bwana.
Picha linaanzia hapo. Mwanamke mzuri sio mlevi.
Mwanamke mzuri halewi. Anamlewa mume wake, yani mwanamke mzuri.
Lakini
Bro, nikisema ndani ya mwezi umepanda kwenye stage ya Hello Mr. Right ukiwa na makasiriko, kwa sababu ndani ya mwezi labda ungeweza kupambania jambo lako alafu mkiendelea kuishi, nitakuwa nimekosea?
Hata kama ni wewe bro, kuna stage inafika unakuwa unachoka kama binadamu. So nilivyotoka kwenye mahusiano nikasema nisikurupuke, I have to recover first, kuanzia akili, tension, kila kitu. Then nikishakuwa sawa nitatafuta mwenza wangu mwingine, sikutaka kukurupuka.
Mwezi umetosha.
So yeah,
Mwezi umetosha.
yeah, lakini kuna wanasaikolojia wanasema ukitoka kwenye broken heart ama jambo lolote gumu, wanasema siku 21
Zinatosha.
zinatosha kukufanya wewe ukatoka kwenye, yes,
Move on.
Wengine hawahitajiki.
kwenye ile hali ukaingia kwenye upya. So this might be true. Mwezi mmoja inawezekana kama umetosha, ijapokuwa kwangu
Mwezi unatosha. Kwanza
Mwezi mdogo sana.
mimi mdogo sana.
Kweli.
Mwezi mdogo.
Mimi nakataa mwezi unatosha.
Kweli mdogo.
Tena wengine sometimes kwenye mahusiano zile tabia zile kama hii ya ulevi inaanza kukukera mapema, kwa unaanza kuacha mahusiano
Mwezi unatosha.
Taratibu, yes.
psychologically taratibu,
Unaacha mahusiano wakati bado mko kwenye mahusiano.
Inawezekana
bado uko kwenye mahusiano. Kwa hiyo by the
Unaacha mahusiano.
yeah.
time nakwambia imetosha, mimi kesho kutwa unaweza kusikia niko na mwingine.
Lakini mwezi kumuondoa mtu kwenye akili yako uliokaa naye muda mrefu, mwezi mmoja.
La kumuondoa mlevi inawezekana.
Kumwondoa mlevi.
Inawezekana.
Mimi nimekaa miaka 4 ndio nimemuondoa mtu ambaye nimeishi naye miaka 32.
Mlevi.
Haya.
Okay, sawa.
Hey!
Twendeni tuhesabu kwa pamoja ili tujue warembo wetu wao wanalionaje hili swala. Sawa eh? 3, 2, 1.
Okay, sawa. Bro, umechezea za uso?
kwenye maisha kuna kupata na kukosa.
Mitoso ipo bro, true.
Yeah.
Shatoswa sana mimi.
Basi yani tumsikie yule golden girl haraka haraka, labda anaweza yeye ndo akabadilisha mawazo.
Yeah.
Golden Girl yuko upande wetu bwana.
Kwani analia?
Yuko upande wetu.
Upande wetu, kila naangalia watu wametoa kwanza macho pembeni kama hawataki watajwe wao.
Ali. Ameshaosha.
Golden girl wetu ni nani?
Okay. Bibie hapa.
Bibi yupi? Rachel.
Leila.
Rachel. Haya.
Rachel.
Au Lulu.
Rachel.
Sio Lulu.
Sio Lulu kweli?
Jamani, Rachel. Rachel njoo, njoo Rachel.
Rachel njoo. Tokea tu hapa.
Rachel, Rachel.
Njoo.
Rachel, yo.
Recho, Recho
Rachel,
Rachel, yo, Rachel, Rachel, yo.
huyo, Recho, Recho. We.
Rachel.
anaitwa Rachel Mapenzi.
Ah. Ah.
Hatari sana.
Ah, Rachel chuchu ya blue. Ah?
Okay.
Utaratibu ni ule ule, mtazamaji ambaye tuangalia kupitia ST Bongo. Lakini basi wewe ambaye uko na sisi hapa, naomba wapigeni kelele kwanza wa jamaa. Hapo fulani hivi. Hii ni season 3 na kauli mbiu yetu tunasema kazi
Kwako.
Kwako.
Kazi kwako.
Kwako.
So kazi imebaki kuwa kwa hawa majamaa, na naomba nimruhusu kijana wa Kichaga na wa Kitanga au Ngurume atuonyeshe sasa vile ambavyo anaweza kuzungumza na mtoto mzuri.
Kwako.
Hatimaye Rachel aseme bwana, kama mimi sio kesi naondoka na wewe. Bro, tisha, una dakika moja. Rachel mwangalie.
Rachel anaona aibu.
Mimi sio muongo, sina maneno mengi, ila nataka nikupe ujumbe ambao brother alishausema. Haya mapenzi sio siri, nakwambia wewe unielewe. Nilipopita wengi washanizimia, nimebaki na wewe. Atabaki rafiki tu, she's just a friend. Mapenzi nao siwezi.
Hey!
Haya, raha zako zote nitakupatia, damu nje nitakuchunzia. Wendo my boy, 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 girl, ni wewe.
Msogeze mic.
Bwana ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye.
Brother.
Yeah.
Oh! Oh! Okay. Kwanza kabla hatujasikia kauli ya Rachel, nataka nimsikie PhD baada ya kijana kutumia mistari yako kuzungumza na mtoto mzuri.
Yep.
Reaction yako ikoje?
Ni faraja sana, na maneno aliyotumia ni maneno ambayo alikaa chini na mtu akaandika, kwa sababu alikuwa ana upeo wa uandishi wa kuona mbali kwenye swala la mahaba na mahusiano.
Wewe.
So ni maneno mazuri na nitasikitika sana kama endapo hayatofanya kazi kwa bibie, lakini nimefarijika mno kwa sababu ni maneno mazuri.
For sure.
Ah, brother.
Ai.
Okay, so Rachel, naomba tu ufahamu kabisa kwamba ukisema no, haujamkataa tu bro hapo, bali utakuwa umekataa hata kazi ambayo yule kijana ambaye ni Papito Fernando, majina yote haya. Sawa?
Kardashian.
Yaani na hiyo kama utakuwa unamwambia bwana, wote ni watoto dogo. Kwa hiyo kazi inabaki kuwa patie mic.
Kwako. Rachel kama Rachel.
Recho, nakuaminia Recho. Nakuaminia, usiniangushe.
Kungu hiyo sasa. Manake sasa hapo ukisema no umemkataa na kungwi.
Gabi, atakuwa amenikataa na mimi nilienda kumtafuta Mr.
Recho, nakuaminia Recho.
Right.
Utakuwa umemkataa na neema. Mimi nipo hapa kati nimekaa hapo.
Nataka kuwa na wewe milele, nataka niwe na watoto wengi.
Jamani, jamani.
Kazi ni
Kwake.
Kwanza nashukuru kwa kunipenda. Lakini mimi nimekataa.
Kwa tumekataliwa.
Oh.
Kwa sababu kuna damu anayo na mimi nilishaapa ndani ya nafsi yangu sita date na mtu mwenye hiyo damu, damu ya Kichaga. Cha kwanza. Kwa sababu my first boy alikuwa Mchaga, my second boy alikuwa Mchaga, alafu mimi pia ni wa huko huko kaskazini. Walinifanyia vitu vya ajabu ambavyo
Huwezi sahau.
Pole.
siwezi kusahau na siwezi pia nikarudia kuingia kwenye damu ya Kichaga. Yaani hicho kitu ati yani hadi my mama alishaniambia usirudie kuingia kwenye damu ya Kichaga tena. Hivyo.
Sauti. Gotta be. You feel me?
Sauti.
Unanielewa?
Sauti.
Somo limefika.
Somo
Somo
Huyo sio
limefika.
Somo
limefika.
Mchaga moja kwa moja huyo.
limefika.
Limepenya.
Na naomba nimuulize, alikufanyia au na mimi nitafanya?
Alinifanyia, lakini I made a promise to myself na siwezi nikavunja promise niliyojiwekea hata iweje. I'm a strong woman.
Thank you.
I'm a
Oh.
Tupige makofi.
strong woman.
Oh.
Asante. Bro. Hiyo ilikuwa ni karata yake ya mwisho na ni masikitiko tu, mapambano yamekuwa ni makubwa, nyimbo mtoto ameimbiwa. Wakati anaondoka basi piga tu mistari huku unamwaga ni wewe, ondoka naye namna hiyo.
Au sio yeye tena?
Huku unaondoka. Anabaki kuwa yeye, si ndio?
Au sio yeye tena?
Sio yeye.
Subiri kwanza.
No, naweza nikambadilishia hata nyimbo kwa sababu ya muonekano wake, nikaimba na mziki anaoendana nao.
Bado ni yeye. Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
Mwimbie chochote.
Wewe tu.
Mwimbie chochote vile unamuaga.
Huku unaondoka.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzia siwa nazo. Urembo wako lininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyo nimekwambia siwezi kutania, njoo nipunguzie mawazo.
Hujakutana na vitu vikakubadilisha wewe. Anaweza kukutana na Mchaga au huyo huyo Mtanga tena au Mtanga Mchaga alafu akakuwa na vitu Rachel.
Kama ambavyo unakutana navyo wewe sasa hivi. Kama ambavyo unakutana navyo wewe sasa hivi.
Na pia Recho,
Si ndio?
Mimi nimekutana na vingi,
kwenye
Vingi
nimekutana na vingi,
maisha
vingi.
lakini Rachel watu wanatofautiana sana.
hujafa hujaumbika Recho.
Mimi naomba nikwambie kama dada yako,
Sana sana.
Yeah.
Watu hawako sawa.
usi conclude. Mimi mwenyewe nishai kujiwekeaga hizo dhana kwamba kabila fulani, kamwe nitakunya hapa mpaka kijiji, lakini kuna watu wanakuja na
Kweli, ni kweli.